Ukiitwa polisi, usisahau kurekodi mazungumzo na mahojiano yote yatakayokuwa yakiendelea. Imagine mlalamikaji anageuziwa kibao, anaitwa mtuhumiwa. Hii nchi imeachwa urithi kwa ajili ya Watanzania, lakini cha ajabu kuna watu wanaona ni halali kwa ajili yao na familia zao. Yaani wanaona baba zetu waliacha urithi wa nchi kwa ajili ya familia zao. Ndio maana mimi huwa nasema kwamba dunia haitatulia mpaka tupate au mamlaka zitawaliwe na watu wa ibada, wacha Mungu. Mamlaka zisiposimamiwa au zisipokamatwa na wacha Mungu, basi ujue tutapata shida sana. Tutapata shida sana. Yaani baba zetu, hususan baba wa taifa, aliacha hii nchi, aliacha baadhi ya vitu kaviacha sivitumie vibaya, ili iwe urithi kwa wazawa wa nchi hii. Lakini leo ni urithi wa familia za baadhi ya viongozi au watawala. Hii yote ni kwa sababu tunatawaliwa na watu wasio wacha Mungu, hivyo ule utu ndani haumo. Mcha Mungu ndiye mtu kakaa chini, kafundishwa na viongozi wake, kafunzwa kuwa na utu, kuwa na ubinadamu. Hivyo lazima anapokamata mamlaka, lazima ajali wale watu anaowaongoza, anakuwa kwa ajili ya maslahi ya nchi na watu anaowaongoza. Hebu fikiria kwa sasa. Kwa sasa ni msimu wa mazao yameiva kabisa. Iva ni msimu wa mavuno, lakini vyakula vina bei, vina gharama mpaka hauamini macho. Lakini ukija kufuatilia unajikuta mipaka iko wazi. Chakula ni kidogo, lakini mipaka imefunguliwa. Yaani unakuta mtu yuko kwenye mamlaka lakini hajali watu, hali za watu hajali. Kwa hiyo tuna haja kabisa nchi zetu hizi zikakamatwa na watu wa ibada, mamlaka zikakamatwa na watu wa Mungu. Hapo nchi zetu zitasurvive vizuri. Lakini tofauti na hapo, hali bado ni mbaya, hali bado ni mbaya, hali bado ni mbaya. Imagine mlalamikaji anageuziwa kibao, anaitwa mtuhumiwa. Imagine tutafika wapi? Na hao ni watu wakubwa wakubwa. Kwa wadogo wadogo basi vitu vinapinduliwa, uonevu unakuwa mkubwa kwa sababu hawana pa kuzungumzia. Hawana pa kuzungumzia. Ukiangalia kama mtu aliyefanyiwa hivyo ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa katika Tanzania na duniani. Ni mtu anasadikika ameokoa watu wengi kwenye bangi, kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Ni mtu mkubwa anafahamika, lakini bado anaweza akafanya mambo kama hayo. Je, kwa mtu asiyejulikana itakuwaje? Si ndio wengine tunaona tu anapotea, fulani alikuwepo, haonekani tena. Kwa hiyo nchi imefika mbali, kuna watu wanajiona wao ni watu na nusu. Wao wanajiona basi urithi wa nchi hii ni kwa ajili yao na familia zao tu, basi wengine hapana. Tutafika mbali, tuna haja nasi wacha Mungu tudai uhuru wetu. Ikiwa mashoga wanaweza kudai haki na uhuru wao, basi wacha Mungu tunatakiwa tudai uhuru wetu. Ni mtu wa Mungu tu ambaye anaweza akakamata nafasi za juu akawakumbuka walio chini. Hawa watu wengine watatuonea sana, watatuonea sana. Yaani inaumiza. Sasa hivi ni msimu wa mavuno, lakini vyakula bei ghali, bei ghali, yani uamini, bei ghali, bei ghali. Kwa hiyo tutaumia sana, tutaumia sana. Kuna haja nchi ichukuliwe na watu wa Mungu, sio hawa watu ambao hawakufunzwa kuwa na utu, hawakufunzwa kuwa na utu. Sijawahi Katika jambo ambalo huwa namkumbuka Magufuli, baada ya kuingia kwenye utawala tu, jambo la kwanza aliloanza kushughulika nalo, alipunguza mazao. Maana yake ni bora kila kitu kiwe juu, ila chakula kiwe bei ya chini, kwa sababu ndiyo muhimili au uhai wa mtu. Kwa hiyo ikiwa muhimili au uhai wa mtu utapatikana kwa gharama, basi usalama wa wananchi utakuwa chini sana, utakuwa chini sana. Kwa hiyo tuna haja ya kuangalia namna ya kuweka watu wa Mungu ndiyo washike mamlaka. Unapita kando kando ya hifadhi, unajaribu tu kusimama pembeni kando kando ya hifadhi, basi gari ya askari wa hifadhi za wanyama basi nasimama na wale askari wanakukimbizia kwenye hifadhi vizuri, ili wapate uhalali wa kukuchapa vizuri. Ndiyo hali iliyopo sasa, mambo yanapinduliwa pinduliwa. Imejulikana, itajulikana. Justice is coming in Tanzania. Justice is coming in Tanzania.